Goli la tatu dakika za mwisho kabisa. Kiukweli kabisa ni moja kati ya nchi ambayo mimi kwanza sikutegemea kwa performance ambayo walionyesha. Lakini ukiacha hivyo, sabu ambazo walikuwa wanazifanya kocha wao Bubista, tactical discipline waliokuwa nayo wale wachezaji, ufundi, technical ability, nidhamu ya mchezo muda wote, waliondoa uoga. Huyu ni Messi, Lamine Yamal, Rodri. Unajua kuna wengine ukikutana nao unaogopa, lakini wao wakaondoa kabisa huo uoga. Namna ambavyo walikuwa wanatoa game, unaweza kusema hawa jamaa wako kwenye World Cup karibia mwaka wa 20 hivi sasa. Yaani kuna baadhi ya nchi tulikuwa tunazipa nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya kombe la dunia, hazikufanya vizuri kama walivyofanya Cape Verde. Huo ndio ukweli. Kuna muda ulikuwa unatamani Cape Verde waendelee kuwepo kwenye mashindano kutokana na namna ambavyo ushindani wanaotoa. Waangalie Ghana, Senegal ambao walifika mpaka fainali kwenye mashindano ya AFCON na Morocco, hawajatoa kama walichotoa Cape Verde kiukweli. Na hata njia waliopita unaona kabisa ni njia ngumu. Uruguay, tena Amerika ya Kusini unajua, bora ukutane na timu kutoka Ulaya zinaweza zikakupa huo muda na nafasi. Lakini Amerika ya Kusini ni kama Afrika, lakini ni Afrika ambayo imechangamka.
Na.
Wana wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa sana wa kiufundi, uwezo wa kimbinu kutoka kwa makocha. Ni taifa ambalo ni bora kwenye mchezo wa mpira wa miguu, lakini waliweza kubato nao kwa kiasi kikubwa sana na wamebaki mioyoni mwetu Cape Verde.
Na. Mechi nyingine ilikuwa ni kati ya Colombia dhidi ya timu ya Ghana. Hii mechi ilikuwa na maajabu sana kwa sababu dakika ya 12 tu ya mchezo kulikuwa na matukio ambayo yalikuwa yanaonyesha kabisa kutakuwa na ushindani, lakini pia wachezaji takriban wawili walipata majeraha binafsi kwa maana ya misuli. Kwa upande wa timu ya Colombia ilikuwa dakika ya 7 nafikiri, mapema kabisa mshambuliaji wa Cordoba aliumia, na kwa upande wa Ghana pia nao mchezaji akatoka.
Kabisa.
Ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na ashiria labda mazoezi, walifanya mazoezi makali sana kutokana na hii hatua, lakini Arias akaja kufunga bao pekee timu ya taifa ya Colombia ikipata ushindi wa goli 1 dhidi ya Ghana.
Kabisa. Ni mechi ambayo nilikuwa so disappointed na kiwango cha Ghana. Mimi hawakunifurahisha performance yao uwanjani. Ghana kiukweli wameenda kwenye mashindano ya World Cup kama jinsi ambavyo watu walivyotarajia kwamba hawataonyesha kiwango kizuri, na ndivyo ambavyo walivyokuwa chini ya Carlos Queiroz, kina Inaki Williams, kina Thomas Partey, bado kina Jordan Ayew hawakuwa bora kuweza kuwatikisa Colombia. Colombia ni miongoni mwa timu chache ambazo mimi nazipa matumaini ya kufanya vizuri. Tena ni surprise package. Sio vizuri.
Na wao watu wengi wanafikiria wanaweza kuwapa mtihani mkubwa zaidi Argentina.
Argentina, yani kweli kabisa. Na wamekuwa wakikutana mara kadhaa, wamekuwa wakiwasumbua na wakiwafunga. John Arias, Luis Diaz, John Arias ndio alifunga goli. Luis Diaz, umeona, wamekuwa katika kiwango kizuri sana kwenye eneo lile la ushambuliaji.
Sini James, utulivu mkubwa.
Yes, yeah, Luis Suarez, achana Luis Suarez ambao unamjua wewe, mshambuliaji wao. Wamekuwa katika kiwango kizuri mno. So unagundua ya kwamba ni aina ya timu ambayo
Na Suarez ndo aliingia baada ile ya sabu ya kutopanga akaenda kupiga ile cross.
yes. Yeah, cross ya John Arias akakutana nayo akaweka chuma. Of course unakuja kugundua kwamba Colombia ulikuwa ni mfupa mgumu kwa Ghana, na Ghana walistahili kutoka kwa sababu mwanzo mwisho ule mchezo waliutawala. Wali create a lot of chances, na kingine ambacho kilichowasaidia Ghana ni namna ambavyo mwalimu Carlos Queiroz amekuwa bora kuitengeneza setup ya timu yake kiulinzi. Huwa anakuwa wagumu sana, yaani timu zake ukikutana nazo kuzifunga magoli mengi huwa ni kazi sana. Lakini pili ni eneo la ushambuliaji la kikosi cha Colombia. Wanatengeneza nafasi nyingi sana ila kuzitumia imekuwa shida. Hii pia inaweza ikawaathiri kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ni moja kati ya nchi ambayo ilikuwa bora na sikuona Ghana wapi ambapo wanaweza katokea.
Na
Wame deserve kutoka Ghana.
tukiachana na timu ya taifa ya Ghana kuongeza orodha ya timu za Afrika ambazo zimeshindwa kutoboa katika hatua inayofuata baada ya takriban timu 9 zilipenya katika hatua 32 bora, lakini sasa zikizidi kupukutika na Ghana wakiweka orodha ya timu ambazo zimeshindwa kupenya, ambapo timu ya taifa ya Morocco wakithibitisha kwamba wao wanafahamu nini wanakitaka kwenye kombe la dunia.
9.
Ukiangalia timu ya taifa ya Morocco ambayo icheza AFCON Maboresho makubwa sana amefanya kuanzia benchi la ufundi, lakini pia kuna katikati hapa wachezaji wawili watatu wanne watano wameongezwa ambao kina Isa wameongezwa hapo. Maboresho unaona kabisa amekuja kuongeza kitu tofauti, na walikuwa wanajua kuna utofauti wa kuwa wafanya vizuri AFCON na kuna utofauti wa kufanya vizuri kombe la dunia.
Kwa maana ya Morocco. Yes, of course. Morocco bwana.
Sababu kuna watu wakuwepo AFCON wameongeza.
Ufuzi Ayub Bouaddi alikuwa yupo AFCON, si ndio?
Na Mustafa Haji anasema yeye ndo alimshawishi.
Mustafa Haji.
Alikutana naye akamwambia, kati ya baba yako na mama yako yupi unampenda zaidi?
Yes.
Kijana akupindisha maneno akasema bwana, mama yangu nampenda zaidi. Kaambia mama yako Morocco, njoo Morocco.
Njoo Morocco ucheze. Na vita ilikuwa kubwa na Ufaransa.
Nafasi ipo.
Haikuwa vita kubwa sana kiukweli. Tena katika umri wa miaka 18 unajua Ufaransa kwa kipaji kama kile
No.
kuwashawishi Morocco kuweza kumchukua yule, is not easy. Lakini wamefanikiwa kiasi. Na nafikiri hapo ndio ambapo Morocco walipoweza kuwini. Unajua wanawarudisha wachezaji wao katika umri sahihi. Wanapata wachezaji ambao unaona ni fresh legs lakini katika ubora mkubwa sana.
Na.
Lakini Issa Diop pia beki yule wa Fulham ambaye anaanza mechi zote yule baba Msenegali mama Morocco.
Ndio huyo ambaye alishawishiwa na Isa.
Ni Issa, sio Ayub Bouaddi.
Isa.
Issa Diop eh? Yeah, of course. Yani ukiangalia kwa uwezo aliokuwa nao, mimi nikimwangalia tu alipokuwa West Ham, Fulham ni kiongozi.
Na alikutana naye London.
Yuko tough London eh.
Ndio walikutana.
Kama njoo ucheze Morocco.
Akamwambia njoo cheza nyumbani kwa mama umfanye ajisikie proud katika asili yake.
Ajisikie raha na amefanikiwa, ni miongoni mwa mabeki wazuri sana. Lakini kama itoshi, chini ya Mohamed Wahabi, kaka, kama mchopa tuongee ukweli, nikiangalia Morocco ya Mohamed Wahabi ina swags, inacheza vizuri, ina mpango unaonekana, yani unaona kabisa ni timu ambayo ina manyanyaso eh.
Inadharau. Kwa timu inajua afu unajua mtu akijua kuimba lazima aonyeshe dharau kidogo.
Yes, yeah, huo ndio uhalisia.
Anaimba kodi za juu afu anatabasamu.
Yeah.
Sasa unaimba mwanangu hata uoneshe.
Hamna lolote. Lakini pili, kama umegundua, ameweza kumtumia vizuri sana Brahim Diaz. Unajua Brahim Diaz ndo kawa top assister kwenye
Haijawahi kutokea kwenye World Cup kwa mchezaji wa Afrika kufanya vile.
World Cup kutoka barani Afrika. Yeah. Kawa mmoja kati ya wachezaji hatari na bora.
Ukiangalia ile assist ya bao la pili la Unai, unaona kabisa mtu ambavyo hana macho ya kuangalia mbele kawaida.
Yes. Hawezi kufanya vile.
Yaani aliona matukio yote karibia manne matano.
Yeah, true.
Hawaja kufanya uamuzi wa mwisho, ni uamuzi ambao sasa asingefunga ile goli, nafikiri alipaswa kujitathmini zaidi.
Yeah. Ikiwa kabisa. Na Zidane Una ina combination yake yeye pamoja na Elias na nani huyu bwana mdogo Elanui na Bouaddi pamoja na Brahim Diaz kutengeneza box midfielder imekuwa bora sana.
No.
Lakini eneo lingine ambalo watu lazima waelewe ni kwamba nje na ndani ya uwanja wamejipanga Morocco. Iangalie ligi yao, ligi yao imebakia mechi moja tu. Kaangalia ushindani wa ligi yao. Sasa ukija ukiangalia ndani, ushindani wa ligi ni mkubwa na wachezaji wengi wazuri kupitia kituo cha Mohamed wa tano, lakini ukija nje pia wamejiimarisha kuchukua wale diaspora na wanacheza katika timu kubwa.
Yeah.
Saibari kasajiliwa Bayern Munich hivi sasa, anaenda kucheza timu kubwa. Una Ashraf Hakimi, isivyokuwa bahati aliumia Abde Zazul, na angekuwepo Abde Zazul winga pia ya kushoto ingekuwa ni hatari zaidi, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji hatari kweli kweli.
Na wafunga wenyeji Canada goli 3-0. Tumalizie hapo Ufaransa wakiwafunga Paraguay, watu wengi wakutarajia kama watafunga goli moja tu pekee.
The best kaka, katika mechi ambayo kwanza nimeishuhudia World Cup ilikuwa ni ya kiuni, mechi ambayo sikutarajia kama inaweza ikatokea.
Siku yao ya uhuru walikuwa wanapigania nchi yao.
Ni mechi ya Paraguay na Ufaransa. Kwanza walistahili kufungwa goli moja. Kwa sababu wale wanaume muda wote walikuwa wanazuia, afu walikuwa wanapiga buti. Wanapiga buti sijawahi kuona. Sio nzuri. Lakini eneo lingine ambalo nilipenda kwa Uruguay ni ule uimara wao na ujasiri wa kuweza kuwa face Ufaransa. Kuna muda kwa ule uwezo wa kiufundi waliokuwa nao Mbappe, Dembele, Desire Doue, hata goli alilofunga Mbappe la penalti, angalia Desire Doue alivyoweza kupenya penya kwenye ile safu ya ulinzi ya Paraguay na kwenda kusababishiwa penalti. Ilikuwa sio rahisi kuweza kuwafunga, lakini waliweza kufanikiwa. Kitu ambacho walichofanikiwa Paraguay na wangeweza kufanikiwa zaidi ni kuweza kuhakikisha kwamba wanawatoa mchezoni kabisa, yani Ufaransa.
No.
Kuna muda walikuwa wanawapiga mpaka makofi vipepsi, lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba Ufaransa ndio walitoka mpigo kadi tatu za njano, alafu Uruguay waliondoka wakiwa hawana kadi hata moja.
Hiyo ni style ambayo walikuwa wanaitumia sana Pepe pamoja na Sergio Ramos, walikuwa wanafanya hivyo vitu Chini chini, ingawa sasa hivi nashangaza kwa sababu kuna VAR. Nafikiri kabla tujamaliza hapa ni wakati mzuri pia wa kuweza kumtangaza mshindi wetu wa mchezo Super, ambapo naamini nao wameshiriki, lakini sasa uchaguzi hatufanyi sisi, uchaguzi unafanyika na wataalam zaidi, na kwa hiyo mshindi tayari ameshatumiwa fedha yake shilingi 100,000. Uzuri wa mchezo Super, mshindi fedha na kwenda moja kwa moja kwenye simu yake, hakuna tusubiri wakati huu tumpigie tena patikane, tumjaribu mwingine, hicho kitu hakipo kabisa. Kuna shughuli inasubiriwa Miskabwe, kuna shughuli inasubiriwa
Ni kweli.
leo,
Si paredi?
sio paredi kwenye World Cup.
Yeah, kwenye World Cup. Kwenye World Cup kwa maana ya Haaland na Vinicius Junior.
Haaland na Vini. Na kuna utani ulitumika, kuna video ilitengenezwa wakajua atamkera Haaland, lakini Haaland akasema hii tuifanyie kweli Vini.
Brazil na Norway saa 5. Amefurahi. Na Vini alikuwa anaimba. Nimeiona ile Vini anamuimbia Haaland, Haaland anamshangaa, vipi huyu?
Video.
Nimeiona bonge moja la mechi nafikiri. Ila bado mi binafsi nawapa nafasi Brazil. Kutoka kwenye hatua ya 32 bora kuja 16 bora. Hamasa, muunganiko kama timu umeimarika zaidi, lakini ubora kwenye safu ya ushambuliaji. Kuna kitu kakipata Carlo Ancelotti kuelekea kwenye mashindano ya World Cup. Vinicius Junior, Matheus Cunha kama force number 9, alafu Ryan yule bwana mdogo kutoka Bournemouth yule. Watu wengi walitegemea kwamba Rafinha, sijui Neymar, sijui nini. Ryan ndo amekuja kuwa mwokozi kwenye upande wa kulia.
Yeah.
Alafu sababu yake ya Endrick kwenye eneo la ushambuliaji imekuwa brilliant sana. Moja kati ya mechi ambayo naamini kabisa Brazil ana nafasi ya kushinda, licha ya kwamba Haaland na Norway yake wakina Martin Odegaard sio kuwachukulia poa.
Naam, leo nakupa hii, chukua mtazamaji na Miskabwe. Tunasema Brazil, lakini Brazil inavyotamkwa kwa W kule mbele. Brazil, Brazil. Kwa hiyo ukitamka Brazil leo kama unataka kujiachia, tamka Brazil.
Hasa hicho ni Kireno sasa hicho au Brazil
Ukisema Brazil ndio unavyotamka. Oh, wasikilize wenyewe. Sisi tunasema Brazil.
ni Kireno
Mechi nyingine ni kati ya Mexico na England. Ni moja ya mechi ambayo historia huenda kaandikwa kwa sababu utabiri wa mwaka huu kwa upande wa Mexico, na wako nyumbani na wamewafanyia vurugu Waingereza.
hiyo sasa. Yes. Sana. Wamefanyia vurugu kweli kweli.
Wamewafanyia vurugu kubwa sana.
Sema Estadio Azteca ndipo ambapo Diego Armando Maradona alipofunga goli la mkono wa Mungu na kuwatoa England mwaka 1986.
Uwanja wa mikosi.
Bana, noma sana. Ni mechi ya kihistoria. Mexico wanatabiriwa na katuni za Simpson kwamba wao watafika fainali ya mashindano ya kombe la dunia. Watu wanasubiri kuona leo. Watatolewa na England ya Thomas Tuchel ambayo inalalamikiwa sana kuhusiana na performance. Hawajawa katika kiwango kizuri, wanacheza kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Jude Bellingham anataka kukupa kitu, Harry Kane ataweza kukupa kitu, Marcus Rashford bado hawajawa bora kitimu, lakini wanakutana na timu ambayo imekamilika kwa muda mrefu sana, Mexico wakina Raul Jimenez. Alafu kuna lile tagi la uwenyeji na mashabiki zao wamekuwa wakishangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Wanatokaje ndio swala la msingi hii leo, lakini bado unaweza ukatengeneza nafasi na kuwaamini England kwenye mchezo wa leo kwa sababu ya daraja lao.
Kwa hiyo unawapa nafasi England.
Na ndio timu yangu ambayo naishabikia kiukweli, nisiwe mnafiki. Na declare interest.
Wanasema ni timu ya wachambuzi.
Timu ya wachambuzi na Ureno, lakini timu zangu mimi mbili, Ureno, England.
Wala ni mechi ambazo zinasubiriwa leo usiku, England dhidi ya Mexico, lakini Brazil dhidi ya Norway. Basi ndio mwisho wa tamasha la michezo. Mimi ni Hosea Mchopa, nikutakia Jumapili njema. Nilikuwa na mwenzangu Hamis Kabwe, tukutane mitandaoni humo. Safari ya kimichezo inaendelea.